Mwezi Januari mwaka 2022, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri, ambapo aliteua na kutengua baadhi ya mawaziri pamoja na makatibu wakuu wa wizara tofauti tofauti. Miongoni mwa sekta zilizofanyiwa mabadiliko ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, ambapo nafasi ya Profesa Joyce Ndalichako ilichukuliwa na Profesa Adolf Mkenda. Mabadiliko hayo pamoja na mambo mengine yametazamwa na baadhi ya wapimaji wa siasa za Tanzania kama mwelekeo mpya wa kimaendeleo ambao Rais Suluhu ameamua kuuchukua kwa ajili ya awamu ya sita. Makala hii inaangazia mabadiliko katika Wizara ya Elimu, ikijikita zaidi katika kujadili baadhi ya maeneo muhimu ambayo ikiwa yatapewa kipaumbele yataboresha sekta ya elimu nchini. Jina langu ni Twalha Abbas na hii ni Kasaisa TV. Karibu.
Mheshimiwa Spika, kwenye sekta ya elimu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, udahili wa wanafunzi katika ngazi ya elimu ya msingi na sekondari uliongezeka kwa kiwango kikubwa kutokana na sera ya elimu bila malipo. Ongezeko hilo limelazimisha serikali kuweka nguvu kwenye ujenzi wa miundombinu ya elimu, kuongeza idadi ya walimu hasa walimu wa sayansi na hisabati na kusambaza vitendea kazi mashuleni. Kumekuwa na ongezeko la kiwango cha mfuko wa elimu ya juu ambao umeongeza pia idadi ya vijana wanaojiunga na vyuo vikuu. Awamu ya sita itaendeleza kazi nzuri iliyofanywa katika miaka 5 iliyopita. Aidha, tutajielekeza katika kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho kwenye mitaala iliyopo ili ielekezwe kwenye kutoa elimu ujuzi. Tunataka mitaala yetu ijielekeze kwenye kutoa elimu ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira.
Kauli hii ya Mheshimiwa Rais inanipa nafasi ya kuangazia sekta ya elimu katika sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo inatumika kama mwongozo wa kielimu hadi sasa. Kwangu mimi, kauli ya Rais inagusa moja kwa moja Wizara ya Elimu na kuipa nafasi ya moja kwa moja ya kutazama maeneo yote yanayolegalega na ikiwa kuna umuhimu wa kufanya marekebisho kadri inavyotakiwa. Kwa sababu ya ufinyu wa nafasi, katika makala hii nitaangazia umuhimu wa matumizi ya lugha ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia katika ngazi zote za elimu nchini, jambo ambalo mara kadhaa limekuwa likipigiwa kelele katika mijadala na midahalo mbalimbali, japo utekelezwaji wake umekuwa ni kitendawili. Ikumbukwe kwamba katika hotuba yake ya kwanza kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Aprili mwaka 2021, Mheshimiwa Rais Suluhu aliahidi pamoja na mambo mengine kuboresha mfumo wa elimu na kutengeneza elimu ujuzi itakayozalisha wataalamu ambao watakuwa na uwezo wa kutengeneza wenyewe nafasi za ajira badala ya kutegemea serikali kama ilivyo sasa. Ndiyo maana mabadiliko ya baraza la mawaziri yaliyofanywa na Rais Suluhu hivi karibuni yanaonekana kuwa utekelezaji wa ahadi yake hiyo, jambo linaloiweka Wizara ya Elimu katika mtihani wa kutekeleza maazimio ya Rais kwa ahadi aliyoitoa kwa wananchi. Ikiwa ni kukazia msumari wa maelekezo yake katika hotuba yake bungeni, Rais Suluhu ameendelea kukazia mabadiliko hayo katika hotuba yake wakati wa kilele cha Siku ya Sheria Tanzania hivi karibuni.
Lakini pamoja na hayo, napenda kuzikumbusha Wizara za Mawasiliano na Teknolojia, Wizara ya Elimu na vyuo vikuu vyote kwa tupo katika wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda. Wanafunzi kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu wanahitaji ujuzi mpya, ujuzi ambao ni tofauti na ule wa wahitimu wa miaka 10 iliyopita kama alivyosema Jaji Mkuu hapa. Hivyo wanafunzi wetu watayarishwe kufanya kazi zinazohitaji ujuzi unaolingana na matakwa mabadiliko ya teknolojia. Mawaziri mko hapo, nadhani mmesha note agizo langu. Lakini tumeambiwa hapa kwamba Jukwaa la Uchumi Duniani mwaka 2019 limebashiri kuwa maendeleo makubwa katika nyanja ya teknolojia yatahitaji mabadiliko makubwa sana ya masomo yanayofundishwa katika vyuo, na huko sasa ndiko tunakoelekea.
Mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuongezeka kwa ushindani wa kiuchumi Machafuko ya kisiasa kote duniani pamoja na milipuko ya magonjwa kama Uviko 19 ni miongoni mwa changamoto zinazoikumba dunia kwa pamoja hivi sasa. Hata hivyo, bara la Afrika linakuwa mwathirika wa kwanza wa matatizo yote haya kutokana na kutokuwa na miundombinu imara ya kupambana kiuchumi, na huku bara la Afrika pia likiwa ndilo chanzo cha rasilimali nyingi zinazonufaisha viwanda vya nchi zilizoendelea. Hata hivyo, rasilimali watu pamoja na maliasili zilizopo kwenye nchi kama Tanzania zinatosha kuiweka salama nchi ya Tanzania katika ulimwengu wa sasa ambao unahitaji zaidi ushirikiano baina ya mataifa kuliko utegemezi. Mfumo bora wa elimu ndio unaweza kuzalisha wataalamu bora wanaoweza kuingia moja kwa moja katika soko la uzalishaji kwa mpango wa pamoja wa kitaifa. Na ikiwa mpango huo wa pamoja wa kitaifa utakuwa umeandaliwa, ni lazima mtaala wa shuleni utumie lugha mama ambayo wanafunzi pamoja na walimu wao watakuwa wanaielewa kwa mapana. Mtoto hujifunza vizuri kwa lugha yake ya kwanza. Ian Thomas, mwanafunzi wa Kiswahili na masomo ya Kiafrika katika chuo kikuu cha Indiana Bloomington, anakubaliana na kauli hiyo.
Ndiyo, kutumia lugha ya kwanza ni muhimu sana kwa sababu wanafunzi wanaweza kufahamu zaidi ya kutumia lugha tofauti. Na kwa elimu wangu, ndio naishi Marekani, kwa hiyo niliweza kusoma Kiingereza tu, na Kiingereza ni lugha langu la kwanza. Kwa hiyo ni rahisi kusoma kwenye Kiingereza, lakini nilisoma lugha tofauti kama Kijerumani au Kifaransa, na nilikuwa na matatizo mengi. Kwa hiyo nafikiri kwamba wanafunzi wanahitaji kutumia na kusoma kwenye lugha zao za kwanza, lakini ni muhimu sana kusoma lugha tofauti. Ndio nimeanza kusoma Kiswahili na nimesoma vitu vingi, na ni muhimu sana, lakini bila kutumia lugha ya kwanza, wanafunzi watakuwa na matatizo mengi na kufahamu masomo yao.
Kwa nchi kama Tanzania ambayo bado inatazamia kukuza uchumi wake kutoka kiwango cha mtu mmoja mmoja mpaka kiwango cha miradi mikubwa ya kitaifa, katika nchi ambayo bado raia wake wengi wao bado wakiishi chini ya $1 kwa siku, sekta ya elimu ndiyo mkombozi namba moja ambaye anaweza kunusuru hali. Na katika mfumo bora wa elimu, lugha ya kufundishia ndiyo injini ya kuongoza mabadiliko hayo. Na kwa nchi kama Tanzania ambayo inabeba historia ya lugha ya Kiswahili, hilo tu linatosha kuwa chachu ya mabadiliko hayo. Taarifa ya hivi karibuni ya Umoja wa Ulaya imeonyesha kwamba kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita, dunia imeshuhudia ongezeko la juu la kiwango cha joto duniani ambalo halikuwahi kushuhudiwa katika historia. Taarifa hiyo inasema kuwa gesi hatari ya methane imeongezeka mara mbili zaidi kuliko kiwango chake cha kawaida. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani kuna umuhimu wa kuchukua hatua za haraka sana ikiwa tunataka kukabiliana na matatizo ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Na kwa maana hiyo, kati ya mambo yote tutakayotakiwa kufanya, tutatakiwa kubadili kabisa mfumo wa elimu kwa maana ya kuboresha ili kuzalisha wataalamu kwa haraka watakaoingia moja kwa moja katika soko la uzalishaji na utunzaji wa mazingira. Mabadiliko hayo hayamaanishi kwamba mfumo uliopo sasa ni mbovu, bali kama alivyosema Mheshimiwa Rais hivi karibuni, mabadiliko ya wakati yanalazimisha kubadilika kwa mfumo wa elimu pia, ikiwa kama nchi tunahitaji kuwa sehemu ya mabadiliko na mapambano ya hali inayoikumba dunia. Lakini kwa nchi kama Tanzania, huenda ukawa ni mzigo mzito kwa Profesa Mkenda pamoja na jopo lake kubadilisha mfumo mzima kwa siku moja. Lakini subiri, sera ya elimu ya mwaka 2014 inatamka wazi kwamba, na nukuu, lugha ya taifa ya Kiswahili itatumika kufundishia na kujifunzia katika ngazi zote za elimu na mafunzo, na serikali itaweka utaratibu wa kuwezesha matumizi ya lugha hii kuwa endelevu na yenye ufanisi katika kuwapatia walengwa elimu na mafunzo yenye tija kitaifa na kimataifa. Mwisho wa kunukuu. Nini maana ya tamko hilo? Na je, ni lini haswa serikali ilidhamiria kuanza utekelezaji wa sera hii?
Na huchukua muda gani hasa kwa sera kuanza kufanyiwa utekelezwaji baada ya kupitishwa? Paul Onesmo Ntinda ni mwalimu wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Indiana kupitia program ya Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship, na amekuwa akifundisha Kiswahili kama lugha ya kigeni nchini Tanzania kwa muda mrefu sasa. Anasema,
Siwezi kusema kwamba itahitaji miaka 3 au miaka 4. Ni swala ambalo linahitaji mipango. Waswahili wanasema kupanga ni kuchagua. Hili swala linahitaji mipango na juhudi na jitihada za awali kabisa za kufanya utafiti na mikutano na vikao na wataalamu kuweza kuangalia rasilimali gani zitahitajika na hali ya mahitaji ikoje. Unapozungumza Kiingereza unazungumzia lugha ambayo ina mahitaji ndani ya nchi na nje ya nchi. Unapozungumzia Kiingereza unazungumzia utandawazi. Kwa hiyo swala la kupanga mtaala wa kufundisha Kiingereza kama lugha ya pili unahitaji kwanza tuanze na mipango madhubuti. Na mipango hii inajumuisha kwanza kuainisha mahitaji ya lugha ya Kiingereza katika kimataifa na kitaifa. Kwenye hayo mahitaji sasa tutaangalia sawa ni rasilimali gani zitakazohitajika: walimu, majengo, vifaa, mitambo, vitabu.
Bunge ni daraja baina ya wananchi na serikali kuu, na hivyo ni wazi kwamba wabunge wanaokuwa bungeni kazi yao kubwa ni kufikisha mawazo ya wananchi kwa serikali kuu, na hilo halina mjadala. Baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nyakati tofauti wametoa mapendekezo yao juu ya muundo mzuri wa kielimu nchini Tanzania, wakikazia zaidi juu ya utengenezwaji wa mtaala utakaoruhusu vijana wa Kitanzania kutengeneza nafasi za ajira bila kuitegemea serikali. Mbali na hilo, makala hii inajikita zaidi katika suala la lugha ya kufundishia kama nguzo mama ya kufungua milango ya mabadiliko mengine katika sekta ya elimu. Ikumbukwe kwamba leo hii sekta za utalii, teknolojia, ajira na ushirikiano wa kimataifa zinazingatia zaidi uelewa mpana na uwezo binafsi wa mhitimu katika kutengeneza utofauti wa kisekta. Hivyo kwa nchi ya Tanzania yenye idadi kubwa ya vijana ambao ndiyo nguvu kazi ya taifa, ni muhimu kuwekeza katika elimu ujuzi kama alivyosema Mheshimiwa Rais Suluhu. Na wito wa makala hii ni matumizi ya lugha ya Kiswahili kama ilivyo katika maelekezo ya sera ya elimu ya mwaka 2014 kama hatua ya kwanza ya utekelezaji huo, kwa sababu mwanafunzi hujifunza vizuri zaidi na huelewa somo vizuri akijifunza kwa kutumia lugha anayoielewa zaidi. Wizara ya Elimu na Wizara ya TAMISEMI kwa ushirikiano na vyuo vikuu, vyuo vya kati na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambavyo ndivyo vyungu vya kupika wataalamu, hazina budi kuanza utekelezaji wa sera ya elimu kwa kutumia wataalamu waliotapakaa kote nchini ambao watafasiri vitabu vilivyo katika lugha ya Kiingereza. Hapo serikali italazimika kuandaa bajeti itakayowezesha utekelezwaji wa shughuli hiyo. Na kingine, wataalamu wa lugha ya Kiswahili waliopo nchi nzima watahitaji kujitoa kwa moyo ikiwa wanaliona tatizo kubwa linaloikabili dunia kwa sasa na umuhimu wa kuchukua hatua madhubuti katika kulitatua. Hali ya kisiasa iliyopo dunia nzima kwa sasa si nzuri, na hilo li wazi. Hivyo kinachofanyika kwa sasa ni mapambano ya kunusuru kile kilichobaki katika rasilimali na kuibua vipaji vya vijana katika matumizi hayo. Pia kutengeneza mnyororo wa ushirikiano baina ya watu wa mataifa ili kuondoa utegemezi kwa nchi na kwa wananchi. Je, matumizi ya Kiswahili yatasaidiaje hilo kutokea? Na je, hii itamaanisha kwamba Kiingereza hakitafundishwa shuleni? Na kwa nini Kiingereza kinatumika katika ngazi ya sekondari na vyuo kwa sasa, lakini umahiri na umilisi wake bado upo chini kwa walimu na wanafunzi, kiasi kwamba walimu wanalazimika kukazia maarifa kwa lugha ya Kiswahili? Na je, ni Kiingereza cha aina gani tunakitaka? Ni Kiswahili cha aina gani tunakitaka? Nimefika tamati ya sehemu ya kwanza ya makala hii ya kielimu. Tukutane katika sehemu ya pili hapa hapa katika Kasaisa TV. Jina langu ni Twalha Abbas. Nasema elimu sahihi ndiyo moyo wa maendeleo. Alamsik.